Siku inayofuata Ruby akaenda nyumbani kwa mwamba mmoja hivi tajiri anaitwa Austin. Ile kufika akazuiliwa na mlinzi getini. Wewe mbona unakuwa kama unijui? Nimeshakwambia tajiri hayupo. Mimi najua yuko huko ndani. Sasa nenda ukamuite kabla sijaingia mwenyewe. Sasa hapo utakuwa unanitafuta lawama. Yaani uingie mwenyewe kwani nyumba ni ya kwako. Sawa basi nasubiri hapa, nenda ukamuite. Sasa sikia, mimi naenda kumuita lakini weka hapo unisubirie usije ukasababisha nikafutwa kazi bure. Basi jamaa akaenda kumuita tajiri yake. Kufika ndani akawa anamwambia samani bosi. Kabla hata hajaanza kuongea Ruby akavamia. Bosi, mimi sijamruhusu aingie, nilimwambia subirie getini. Ni sawa tu Mark, wewe nenda tu kaendelee na mambo yako. Ruby, unawezaje kuingia tu kiolela kama hivyo nyumbani kwangu? Austin, acha basi kunifanyia hivyo. Nimekuja hapa kukuona. By the way, nyumba yako ni nzuri sana, lakini sasa kuna kitu inakosa. Inakosa touch ya mwanamke. Actually ni mwanamke ambaye alifanya mapambo huku ndani. Ah, simaanishi hivyo Austin. Basi samahani, sielewi unamaanisha nini. Acha basi kunifanyia hivyo. Mbona unakuwa kama unipendi? Sio kama sikupendi, ni vile tu sipo tayari kwa hicho ambacho unakitaka. Kwani Austin, nikuulize swali, una girlfriend? Maana mimi najua upo single. Sasa mbona unitaki? Ruby, umekuja mida mibaya nikiwa niko busy na dokumenti zangu hapa. Kwa hiyo kama utojali, naomba uniache tu. Basi sawa, kama hutaki kuwa na mimi, basi naomba tu tuwe hata marafiki. Austin akamwambia kama ni urafiki tu wa kawaida unataka, hamna shida. Basi ikawa hivyo, na baada ya hapo Ruby akaondoka zake. Sasa kumbe bi mkubwa naye hakupendezwa na uwepo wa Ekene pale nyumbani. Siku moja akiwa na Ruby akamkuta Ekene anakula. Bi mkubwa anamuuliza maswali, ehe, Ekene, huu msosi umetoa wapi? Ekene anasema nimetoa jikoni. Unamaanisha jikoni kwangu? Kwanza nakuongelesha na bado unakula? Akawa anampiga. Ehe, na mchele umetoa wapi? Nimetoa jikoni. Yaani umetumia mchele wangu. He, naona umeweka pia nyama, njegere hadi karoti. Hivi vitu umetoa wapi? Ekene anasema nimetoa jikoni. Yaani ukafungua friji langu ukachukua vitu vyangu. Hivi una kichaa? Ehe, aya, niambie umepikia wapi hivyo vitu? Nimepikia pia jikoni. Yaani umetumia sufuria yangu, mafuta yangu na ukapikia kwenye gesi yangu. Umekuwa mke mwenzangu, si ndio? Hapana, mimi si mtoto wako wa kambo. He, umesema mtoto wangu wa kambo. Maana yake mimi nashare mume na mama yako, si ndio? Sasa sikia, next time ukigusa chakula bila ruhusa yangu nitakumaliza. Bi mkubwa akachukua hicho chakula alafu akamwagia Ekene, ikawa ndo mwanzo wa mateso. Siku inayofuata bi mkubwa akamuita Ekene. Sasa sikia, nenda kachukue nguo chafu zote nilizoziweka nje, zioshe zote alafu uzichunge hadi zikauke. Zikikauka nataka uzinyooshe nguo zangu zote za Ruby na nguo za baba. Mama, uko serious? Nini? Amna, nimesema tu sawa nitafua. Basi Ekene akaenda kufua. Baada ya Ekene kuondoka, Ruby naye akafika. Mama, naenda kwa ajili ya lecture. Lecture jioni hii unaenda kwenye lecture ya nani? Nani anawafundisha? Acha tu mama, yani kuna huyo lecturer ambaye anataka tu tusiende ili atufelishe, lakini hawezi kunipata hata kidogo, kwa hiyo inabidi niende. Sema sasa nataka niende na gari lako. Unamaanisha uende na gari langu? Umesahau babako alisema nini kuhusu kukupa gari? Lakini mama, hata jua kwanza nitarudi kabla hata hajafika. Basi Ruby akafanikiwa kumshawishi bi mkubwa wake, bi mkubwa akampa gari.